Za muda huu ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa
Yeah. Iwashe.
Habari za muda huu ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Omari Clayton, kama alivyowahi kuzungumza msemaji wa Mafia Boxing Promotion. Tuko hapa, lengo kuu na madhumuni ni kuitambulisha kwenu Knockout ya Mama Season 5 ambayo inakwenda kufanyika pale viwanja vya Posta tarehe 26 mwezi huu. Hii Knockout ya Mama ya raundi hii ni ya kitofauti na ya kipekee kati ya zote zilizowahi kupita hapo nyuma, na nitazungumza utofauti wake ili ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla waone utofauti huu ni wa namna gani. Ya Knockout ya Mama Season 5 ya mwaka huu tutakuwa na mapambano yasiyopungua 10, lakini kubwa zaidi kati ya hayo 10 yote ni mapambano international, na katika hayo international mapambano 8 yatakuwa ya mikanda. Hii haijawahi kufanyika hata siku moja kwa promotion yoyote kutoka nchini Tanzania kuandaa mikanda 8 kwa usiku mmoja. Na kati ya mikanda hiyo, mikanda isiyopungua 6 ni mikanda international ambayo imewahi kuchezewa ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Na mapambano hayo ambayo tunakwenda kufanya Knockout ya Mama Season 5 ya tarehe 26 pale viwanja vya Posta, tutakuwa na mabondia kama wafuatao. Ibrahim Mafia atacheza na Aliu Bamidele kutoka Nigeria, lakini pia atachezea mkanda wa WBC Africa Bantam Championship round 12. Lakini pia Salmin Kasim Mizinga, huyu wote tunamfahamu shughuli na kazi yake akiwepo ulingoni, anacheza na Damian Zanu kutoka Guinea. Lakini pia kutakuwa na mkanda wa WBO Youth International Bantamweight round 10, atachezea Kalolo Amili, shughuli yake tunaifahamu, awapo uwanjani anakuwa ni simba ambaye aliyejeruhiwa. Atacheza na Jonathan Kasheta kutoka Namibia. Lakini pia kutakuwa na mkanda wa light heavyweight round 8, atacheza Asemale Welem all the way from South Africa, atacheza na Idou Rashid kutoka Nigeria. Lakini pia tutakuwa na mkanda wa PST light heavyweight round 8, atacheza Frank Shagembe na Sajad Meirad kutoka Iran. Huyu Frank Shagembe aliwahi kucheza pale viwanja vya Superdome Masaki, na shughuli yake wote hapa tunaifahamu. Tunamleta kwenu kwa wale wote ambao hawakuweza kumuona pale Superdome, atakuwepo viwanja vya Posta tarehe 26 ili muweze kujithibitisha uwezo wake ni wa namna gani. Lakini pia tutakuwa na bondia anaitwa Idi Pialali, atachezea mkanda wa PST welterweight round 8, atacheza na Limbani Masana kutoka Malawi. Lakini pia tutakuwa na bondia Twa Kasim Kiduku from Morogoro, huyu wote tunamfahamu, atachezea mkanda wa PST Super Middleweight round 8, atacheza na Alik Mwenda from Malawi. Lakini pia tutakuwa na bondia Yusuf Changarawe, atacheza na William Shedi, watachezea mkanda wa TPBC Light Heavyweight round 8. Lakini pia kutakuwa na mkanda wa UBO kwa maana International Super Flyweight round 8, atacheza Abraman Magoma. Huyu ni Jevonta wa Bongo na shughuli yake wote inatupendeza awapo ulingoni. Atacheza na Muhammad Sadiq from Pakistan. Lakini pia atacheza Kato Machemba, atacheza na opponent kutoka Namibia. Tutakuwa na Saidi Hakim atacheza na Bakari H Bakari from Tanzania. So tumefanya haya kama Mafia, lengo kuu na madhumuni ni kuifanya boxing ya Tanzania iende mbele zaidi, tutoke kule kwenye mapambano ya mkalinani. Faida hasa ya kufanya haya kwa pamoja wetu ni kupeleka boxing international level. Tunapelekaje international level? Tunatakiwa Tuandae mapambano makubwa ambayo ndani yake atakuwa na mikanda. Faida ambazo atapata bondia endapo atashinda ndani ya Knockout ya Mama Season 5, kuna faida kuu tatu ambazo atashinda Mtanzania kwenye hii Knockout ya Mama itakayofanyika pale viwanja vya Posta tarehe 26. Kwanza kabisa, bondia atapata zawadi ya fedha kiasi kile ambacho tumekubaliana naye, lakini pia bondia akishinda atapata zawadi ya mkanda. La tatu, bondia akishinda atapata kuongezeka nyota katika box leki, ina maana biography yake itazidi kukua. Hii hasa itampelekea yeye kutambulika na kujulikana zaidi international. Kama tunavyojua, ili twende international hawaangalii wewe unaitwa nani, wanachoangalia biography yako inasomaje. Na hii kama Mafia tunataka kutoka huko, na ndio maana tuandae mapambano ya mkali nani ya kutaji sifa tu mitaani, ending of the day inabaki tu ndani ya nchi. Sisi tumeelewana ndugu zangu waandishi habari, na tumefanya haya yote kwa kuhitaji hasa Watanzania kwa ujumla wetu tusogee kwa wingi. Huu ni mtoko, huu mtoko wa kifamili. Njoo wewe na watoto wako na dada zako wa kazi, kwa pamoja tujumuike ndani ya usiku huu. Kunakuwa na mikanda nane, tuweke historia kwa pamoja. Na pia kubwa zaidi, kama Mafia Boxing Promotion, swala la ulinzi na usalama sisi tunalizingatia kwa kiasi kikubwa sana. Kama tunavyotambua, sisi tunazingatia sana ulinzi na usalama wa mtu. Tutakuwa na LED 4 zisizopungua pale ulingoni, lakini pia tumefunga ring ya kimataifa ambayo tumekizi vigezo vile vile ambavyo wenzetu wa Saudi Arabia katika Riyadh season wanafunga hizo ring pale. Tutaweza kushuhudia kwa pamoja hiyo ring itafungwa kwa pamoja, na kwa mara ya kwanza Tanzania inafungwa hiyo ring pale viwanja vya Posta Kijitonyama. Kiingilio ni rafiki sana. Hii yote kwa kuhitaji Mtanzania aweze kumudu kuja kutizama boxing, kuja kutizama ngumi ambazo zinatoka kwa Watanzania wetu, kuja kucheza na watu ambao wanatoka na mataifa mengine. Kiingilio tumeweka 5,000, 10,000 na 20,000. Sidhani kama kwenye hilo kama kutakuwa na kigugumizi chochote kwa Mtanzania kuweza kutomudu kufika pale viwanja vya Posta tarehe 26 mwezi huu kwa kigezo kusema kwamba kiingilio ni kikubwa. Tunawakaribisha sana kwa pamoja tuweze kujumuika, kwa sababu bila nyinyi hakuna Mafia Boxing Promotion, bila nyinyi hakuna Knockout ya Mama, na bila nyinyi kuwepo kwenu pale kwa wingi kumshangilia bondia Mtanzania, inawezekana huu mkanda usibaki Tanzania. So tunawahitaji sana tujumuike kwa pamoja tuweze kushuhudia huu usiku na kuweka historia kwa pamoja ya Knockout ya Mama Season 5.